Mahakama imefuta maamuzi ya Baraza Kuu la CHADEMA la kuwavua uanachama Mbunge wa Viti Maalum Halima Mdee na wenzake 18 na hivyo wanaendelea kuwa wanachama wa CHADEMA na wanaendelea kuwa wabunge hadi mwaka 2025. Kupitia hukumu iliyosomwa leo Disemba 14, 2023 na Jaji Mheshimiwa Cyprian Mkeha inaonyesha kuwa Baraza Kuu la CHADEMA tangu awali wakati linafanya uamuzi huo lilishindwa kufuata sheria ya kawaida ya kutopendelea, yaani law of impartiality. Hivyo kwa namna yoyote ile lazima tu wabunge hao wangeonewa kutokana na uwepo wa wajumbe wa kamati kuu ya chama hicho kwenye kikao cha rufaa cha baraza kuu la chama hicho. Hivyo kwa mujibu wa Jaji Mkeha ameiambia mahakama kuwa Baraza Kuu la CHADEMA lilikwenda kinyume na kanuni ya kawaida ya kutopendelea, the law of impartiality. Jaji aliiambia mahakama kuwa anaona kesi hiyo inaangukia katika man. Jaji aliiambia mahakama kuwa anaona kesi hiyo imeangukia katika mandamus na kuongeza kuwa baraza kuu lilipaswa kufanya kazi ya kimahakama na badala yake walifanya maamuzi ya kuzingatia ujumla wake na katiba yao. Hivyo ameona kwamba maombi ya waleta maombi yamezipatia hoja za msingi za ufanisi wa chombo cha maamuzi. Hukumu hiyo imetolewa mbele ya mawakili Dickson Matata, Tito Magoti, Deogratius Mhinyila, Selemani Matauka kwa upande wa CHADEMA na Ipilinga Panya, Aliko Mwamanenga, Edison Kilatu wakiwa upande wa wapeleka maombi Mdee na wenzake, huku upande wa Jamhuri ukiwa na wakili Jessica Shangala na wenzake. Na huo ndo mwisho wa news update. Kwa mtiririko wa news update na nyinginezo nyingi, usisite kusubscribe chaneli yetu ya VOT Media. Mimi ni Ria Abdallah, hadi wakati mwingine.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.